Huyo bwana unayemwona hapo anaitwa Thobias Lingalangala. Huyo yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga.
Mhm.
Yanga kama nakumbuka, hivi karibuni waliagizwa na Baraza la Michezo BMT wafanye uchaguzi kuziba nafasi ya mwenyekiti Yusuph Manji, makamu wake Clement Sanga na wajumbe wanne ambao walijiuzulu.
Mm.
Juzi hapa wanachama wakaibua hoja kwamba hawana haja ya kufanya uchaguzi kwa sababu Manji bado ni mwenyekiti, kwa hiyo hawatofanya huo uchaguzi. Sasa ikatokea rabsha pale za vuta ni kuvute. TFF wanaambia fanyeni uchaguzi, Manji ameshajiuzulu. Wenyewe wanasema Manji hajajiuzulu, sisi tunamtambua bado kama mwenyekiti. Basi TFF wakaambia na sisi barua ambayo tuliokuwa nayo ya Manji ni ya kujiuzulu, ya kutengua kujiuzulu haipo.
Ya kujiuzuru
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni lazima mfanye uchaguzi. Sasa leo hii, jana kwa kuna kikao kwa maana ya Yanga pamoja na TFF, na walichokubaliana ni kwamba uchaguzi utafanyika sasa tarehe 13 ya mwezi wa kwanza kuziba nafasi ya Yusuph Manji, Clement Sanga makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe wanne. Hii tafsiri yake ni kwamba sasa rasmi Yanga na Manji hawana tena uhusiano
kuanzia Januari.
kuanzia Januari.
Maanake saizi bado. Saizi wanamalizana malizana kama ulikuwepo hata ule unajua kuna ile wakati mwingine unaweza ukasema mtu yupo lakini hayupo lakini yupo. Eh?
Sasa kama Manji ana nia kweli ya kutaka kurejea Yanga, aje agombee tena uchaguzi tarehe 13.
Kwa mfano akipeleka saizi nani barua ya kutengua, akipeleka barua ya kutengua haina shida.
Anarudi madarakani. Apeleke sasa barua. Hem, tumsikilize Bwana Thobias Lingalangala yeye akieleza kuhusiana na uchaguzi huo ambao fomu zinaanza kutolewa leo.
Kwamba tunajaza nafasi za mwenyekiti, makamu na wajumbe wale waliojiuzuru wanne. Fomu zinaanza kuchukuliwa leo tarehe 9, zitachukuliwa sehemu mbili, hapa TFF pamoja na Yanga. Uchaguzi tunategemea utafanyika tarehe 13 mwezi Januari au mwezi wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kikao hiki cha jana kati ya sisi Yanga na TFF ambao ndo viongozi wetu, wasimamizi wetu, hakuna kikao kingine chochote tena kilichopangwa. Kumekuwa na mambo mengi na namna za kutaka kuchelewesha chelewesha uchaguzi kutoka kwa baadhi ya wanachama na wakati mwingine wanachama wengine wenye heshima zao. Sasa naomba sasa hivi hali ilipofikia, serikali yetu iko macho sana, inaifuatilia kwa karibu klabu ya Yanga kwa sababu ni klabu kubwa, hawawezi kuiacha inakwenda namna hii. Ndio maana leo niko hapa TFF na viongozi wa TFF. Kwa hiyo asitokee mwanachama yeyote baada ya hapa anataka kuanzisha kitu kingine. Akitokea anataka kufanya kitu cha ajabu au cha namna nyingine yeyote, mimi nitamkabidhi TFF hapa washughulike naye.
Umemuelewa eh?
Nimemuelewa.
Sasa wale ambao walikuwa wanapinga uchaguzi ndo wamepewa hilo onyo.
Kwamba asitokee mtu yoyote ambaye atakuja na mambo yake. Na sijasikia wamesema lini mwisho wa kuchukua hizo form, ni wiki moja tu.
Ni wiki moja.
Alafu baada ya hapo unaanza mchakato wa
Mchakato wa kurudisha, kwa sababu kuchukua na kurudisha ni wiki moja moja. Yaani kuchukua wiki moja, kurudisha wiki moja. Kutoka hapo nakuja pingamizi kama lipo.
kama lipo.
Kutoka pingamizi kampeni. Kutoka kampeni mnapelekwa kwenye kamati ya maadili. Wagombe
Kuangalia waliokiuka kiuka, waliofanyaje, kama kampeni zimeenda vipi na nini.
walokiuka. Kamati ya maadili ikirudisha majibu ni safi, basi kwenye uchaguzi.
Sawa sawa. Kwa hiyo upo muda wa kutosha.
Ya muda upo mwezi mzima. Uchaguzi wote ni kati ya siku 60 mpaka 30.
Muda upo.
Muda upo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.